Lakini kwa kuwa umezaliwa na kuzoea mazingira hapa duniani, manake ule uzito hausikii wa kuvutwa, ule mvutano.
But when you go to the moon,
Lakini utakapoenda kwenye mwezi,
the moon has a 1/6 of gravity compared to Earth.
Na unajua mwezi una mvuto fulani mgumu kulinganisha na hali ya dunia.
So you feel very light and freedom.
Kwa hiyo utajisikia namna fulani ya wepesi sana kuliko hapa.
So spiritually, it's the same thing.
Unajua hata swala la kiroho liko hivyo.
Like I said, whether you are aware or not, there's a strong spirit of oppression because of the Islam, because of the witchcraft, many those kind of spirits are oppressing this nation.
Pengine unaweza usijue na usigundue, lakini kuna mkandamizo mwingi na mzigo uzito mwingi sana wa kichawi unaokuwa unatenda kazi katika taifa.
So when I was sitting here,
Kwa nilipokuwa nimekaa hapa,
I was like just keep being oppressed.
nilikuwa nasikia kama nakandamizwa kushushwa chini namna hii.
But I'm not going to stay like that.
Lakini sitaruhusu hali hiyo Nitapenya.
I break through. I gain my freedom back.
Nitapata uhuru wangu.
How much they oppress me,
Hakuna roho itakayonishusha, nitainuka tena.
I rise up again. That's who we are.
Hivi ndivyo tulivyo.
We don't get compromised by the situation and conditions.
Hatuwezi kukubali kuchanganywa na mazingira mbalimbali.
We break through, we overcome situation, condition, whatever it is.
Tutapenya, tutashinda. Hali mazingira yote yale hayatatushinda, haitakuwa tatizo la kutushinda.
It doesn't become a problem to us. Our God is a mighty God.
Mungu wetu ni mwenye nguvu, sisi ni wana wa Mungu.
We are the children of God. When we pray, He answers.
Tunapoomba anajibu.
Amen.
Amen.
All right. All right. So let's go into the Word of God.
Sasa hebu tuende kwenye neno la Mungu,
So today I'm going to talk about the doctrine of our church.
na leo hii nitapenda kushiriki na nyinyi somo linaloitwa fundisho la kanisa.
If you want, you can open up the Bible, book of Ephesians.
Kama unaweza ukafungua Biblia yako katika kitabu kile cha Waefeso.